Habari mashujaa wa ukimya, karibu kwenye Vita Visivyozungumzwa, mahali tunapotoa mwanga juu ya mapambano tunayopigana nayo kimya kimya. Wakati mwingine watu wanaoonekana wenye furaha zaidi ndio wanapigana vita vikubwa zaidi ndani yao, nyuma ya tabasamu, kicheko na maneno ya "niko sawa" kunaweza kuwa na dhoruba, dhoruba za kutojiamini, maumivu na kukata tamaa ambazo hakuna anayeziona. Kujiua hakuonekani kila mara kama huzuni, kunaweza kuonekana kama yule rafiki ambaye daima yupo kwa ajili ya wengine lakini hazungumzii maisha yake, au mfanyakazi mwenzako ambaye ghafla anajitenga, au mpendwa ambaye anaanza kugawa vitu ambavyo anavithamini. Tunapaswa kuwa wasikilizaji bora, sio tu kwa maneno ambayo watu wanasema, bali pia kwenye ukimya, mabadiliko ya sauti na nyakati tulivu zinazosema mengi. Kuuliza hali ya mtu kunaweza kuokoa maisha. Uliza mara mbili, sikiliza bila hukumu, wakumbushe kuwa wanaonekana, wanasikilizwa na wanapendwa. Kama wewe ndiye unayepigana vita vya kimya kimya, tafadhali fahamu, wewe si mzigo na maisha yako yana thamani kuliko unavyofikiria. Kuomba msaada si udhaifu, bali ni ujasiri wa hali ya juu. Kwa pamoja tuendelee kuvunja ukimya. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa imara, shujaa wa ukimya.